So ni vigumu sana mtu kuniamini mimi nikisema kitu. Sema wewe uko serious.
Sasa tuje katika ulimwengu wa kuigiza ama michezo ya kuigiza ama sarakasi kwa ujumla.
Naam. Naam. Naam.
Zile comedy zenu wewe umeandikiwa ama nyingine mna rehearse pale pale na zinatiririka tu moja kwa moja?
Okay, kuna moja wajani mbili, kuna Hapa Kule News na Real Housewives. Real Housewives ni scripted. So hiyo wapatiwa script, unashika alafu mna rehearse. But sasa ikikuja ni Hapa Kule, kuna zile ambazo ni scripted, lakini kwa sana huwa najiandikia. Zile wana clip zangu kwa sana huwa najiandikia. Lakini ikibidi ndio waandishi wenzangu wanaingia, alafu tunaandika, alafu tunachapa kazi.
Sasa tuje hapo kwenye clips zako.
Naam.
Unajua kwa mtu ambaye labda ni mara ya kwanza kukuona katika televisheni ya kitaifa kama hivi, angesema huyu Njugush ni msanii, lakini msanii wa aina gani?
Naam, naam.
Labda unipatie tu line ya baadhi ya zile comedy zako ambazo zinakuwa ni zile ambazo unajitungia tu mwenyewe.
Okay. Kuna moja ambayo nilikuwa nimefanya ambayo ni ya mambo ya ndovu, pembe ya ndovu. Haya. Mpenzi mtazamaji, ni vizuri tuambiane ukweli. Hatuwezi kuokoa pembe zetu. Wakati kila siku tunapika unga za pembe na ndovu, hatuwezi. Ni vizuri tuangalie maneno. Halafu kila siku watu huko wananunua, mnaingia taski, mnaingia taski kununua nini? Na ni mchana farigishi watu wananunua taski, halafu mniambie pembe za sasa hii tunaongea hadi Hassan Joho anafaa kuwa ndani. Pembe zinakaribisha watu Mombasa, watu wanaenda kupigiwa simu kwa pembe. Tafadhali. Kama hivyo. Is
Mbali nikuulize, mbali na katika uigizaji, unajua kuna wakati unakuwa unachukua majukumu ama unachukua different roles za sehemu mbalimbali.
no. False, yeah. Yeah.
Kwa mtazamo wako unaweza kuiga sauti ngapi? Unaweza kuigiza nafasi ngapi?
Kwa sasa ile sana ni ya jamaa ametoka Ocha, ndio ya Njugush nimeweza kufanya. Ile ya pili jamaa katoka Coast, sababu unajua sisi tutoka Coast, jamaa enda kule Coast, mimi ndo kufika. Lakini ukichunguza jamaa ni Jowona Hassan bin Kang'ethe. Yeah, so kwa sasa nimeweza hiyo ya Central Province, hiyo ambayo ni ya Njugush. Alafu nimeweza hiyo na pia Kijamaika. Pia Kijamaika anachapa sana.
Hebu jamaa kanrambishe kidogo tu basi.
Basi nasema when I this at me afikum, when I the KTN Leo man, me fi chilling with the one and only Darwesh Ahmed. I don't know want to see man. Yeah.
Njugush, ningetaka sana kuendelea lakini mwelekezi wangu asema uliniambia muda umefanya nini?
Is Watu pa visogo, lakini nyinyi kila siku mnapatiwa visogo na visogo hakuna. Nishafika huko. Lakini na noma.
Kumalizia Njambi.
Yeah.
Vipi kumuhusu, muna anything?
Jambi, kusema kweli Jambi ni kikazi, lakini nina familia. Ni vizuri niseme hivi, maanake watu wananiuliza wasichana, hey, Njuguna inakuwa vipi? Lakini vizuri niseme kwamba nina familia. Na ni jambo ngumu, maanake mimi ni kijana mdogo. Nina familia ambayo ni babangu na mamangu na ndugu yangu. So si unaona Jambi hakuna space yake.
Njugush, nashukuru sana kwa muda wako. Tukipata fursa wakati mwingine bila shaka nitakualika studioni tuweze kujua mengi zaidi na pia tusikilize comedy nyingi zaidi.
Asante sana. Sasa hata mkinipatia karoom sitakataa. Najua Nairobi kupata nyumba ya kurent ni ngumu. Karoom sitakataa.